Mama, nilikuja na mgeni hapa. Huyo mgeni alikuwa ananisubiria. Ameenda wapi?
Hivi Mansuni, una akili timamu kichwani mwako? Ulikuja na mgeni yule mzee ambaye anasubiri kutembelea mkongojo, ulikuja naye. Ulikuja naye hapa kufanya nini? Mansuni, nilikwambia nini? Sitaki kuona watu wa ajabu ajabu katika nyumba yangu. Unaenda unabeba takataka huko barabarani alafu unaleta hapa nyumbani kwangu. Ulikuja na mgeni hapa. Hapa ni nyumbani kwako. Tafuta nyumba yako, ndio utakuwa unapeleka takataka yoyote ambayo unayoitaka katika macho yako. Maanake unaonekana hata hujui kipi ni kipi.
Mama, yaani sijui unataka nini. Yule si mtu mzima mwenye akili timamu, na si ndiye ambaye ulikuwa unamtaka? Eti mama, yule ni rafiki tu. Nimekutana naye huko barabarani, akaniambia, Mansuni, mtoto mzuri, hebu njoo upande kwenye gari. Nilikuwa naungua na jua mama, unajua namna jua lilivyokuwa kali. Aliweza kunisaidia na ndipo tukaja naye hapa. Tulikuwa tunatoka. Mama, umemfukuza, umefukuza jamani, zawadi yangu.
Tena wakati mwingine usije ukaniletea mimi matatizo hapa nyumbani. Naniletea vibabu vije vifia hapa nyumbani kwangu, alafu nije niambiwe doini sasa nimekuwa muuaji. Mansur, huko unakoendelea ukiendelea na hizi vurugu, nitakufukuza ukatafute sehemu ya kuishi, kwa sababu unaonekana wewe umeshaota mapembe sasa. Mapembe yamekuwa marefu mpaka kuyakata imekuwa ni shida, na hata ukiambiwa chochote huwezi kuelewa kwa sababu ya pembe ambazo zimekuwa kubwa.
Kwa kweli ulipokuwa umekaa pale peke yako, nilijiuliza maswali mengi sana. Mtoto mzuri kama huyu anawezaje kukaa na mawazo? Akakaa vile alivyokuwa, nikaona hapa kutakuwa na tatizo, na ndio maana niliamua kukusogelea na kuweza kuzungumza nawe. Lakini kumbe kweli kulikuwa kuna tatizo. Wacha nikwambie, hizi ndoa hizi zina matatizo mengi sana, mengi kupita maelezo, lakini inategemea ni namna gani ambavyo unaweza kuyabeba.
Yaani kwa kweli nashukuru sana kwa kuja kunitoa pale. Nilikuwa kwenye dimbwi la mawazo, nilikuwa nawaza vitu vingi sana. Unajua, kiukweli sijui nimefikaje hapa nilipofika, na sioni kama ni makosa yangu mimi kutobeba ujauzito. Yule mwanaume afikirii kwamba tatizo linaweza kuwa la kwake, anafikiria tu kwamba mimi ndo mwenye tatizo. Unajua, kila wakati nikimwambia hata twende hospitali, wala hatahangaiki na mimi, na kwa sasa hivi tayari ameshambebesha mwanamke mwingine mimba, ndo kabisa.
Unajua tatizo yeye anaweza kuwa analijua, na ndio maana hataki kwenda hospitali. Lakini wewe usiumize akili yako, wewe fanya vile vinavyokupatia furaha. Huyo mwanaume ni mwanaume mpumbavu, anawezaje kumwacha mwanamke mzuri kama wewe na kukimbilia kwa dada wa kazi? Dada wa kazi ni nani eh? Ni mfanyakazi wake ambaye amemwajiri, na bado tena anamtumia mfanyakazi wake ambaye amemwajiri kuweza kuwa naye.
Hivyo unasema kweli anaweza kujua tatizo? Yawezekana eh? Ndio maana alikuwa hana hata pressure. Yaani mimi ninapata pressure mpaka nachanganyikiwa, lakini mwenzangu hana hata huo muda. Inaweza kuwa kweli. Sasa endapo labda wewe ungekuwa katika viatu vyangu, wewe ungefanya nini kwa huyo mwanaume? Kwa sababu ukisema kwamba umwache, huna mahali popote pa kwenda. Ukisema kwamba uendelee kuishi naye, mapenzi naye yamekwisha.
Usijali rafiki yangu, kwa sasa wewe ni rafiki yangu na niko tayari kuweza kukusaidia. Mimi sina mke, naishi peke yangu. Unaweza kuwa unakuja kwangu na tukawa tunakaa tunapiga hadithi. Nadhani kwa uelekeo huo utaanza kujipa muda na utaacha kumsumbua sumbua, hata kukumbuka, na mambo yanaweza kurejea kama yalivyokuwa awali.
Unasema kweli eh? Inaweza ikawa hivyo.
Hebu funga mdomo wako. Baada ya miaka yote hii uliamua kunichezea, hukuniambia kitu chochote. Ulijua wazi kwamba Ria ni sio mtoto wangu, Lakini hata siku moja hukuwahi kuniambia. Halafu sasa hivi unajidai unalia machozi ya uongo hapa. Wewe sia ni mnyama, ni mtu wa namna gani? Tokea unajifungua Ria, ni ulijua hilo? Ulihangaika kuniambia eh? Mpaka mtoto mwenyewe anaamua kufuatilia na kujua ukweli. Wewe ni mwanamke wa namna gani?
Ningekwambia ukweli ungekubali. Ningekwambia ukweli ungekubali. Sikiliza nikwambie Frank, kumbuka katika kile kipindi tayari ulikuwa umeshaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine ambaye ni yule Mage. Kama ningekwambia ukweli, maanake ningekupoteza, alafu ningeishije mimi? Frank, niliamua kuficha siri hiyo ili iweze kuwa kutusaidia sisi kuweza kurejea pamoja, na nilijua nisingekuambia kwamba ni mjamzito usingenirudisha.
Unasubutu kujitetea? Unasubutu kufungua mdomo wako na kujitetea? Mimi ningekuwa ni wewe, ningefunga mdomo wangu na wala nisingeongea chochote, kwa sababu wewe mwanamke, wewe ni mpuuzi, tena mpuuzi wa hali ya juu. Huna akili timamu katika kichwa chako. Unawezaje kufanya kitu kama hicho? Kwa nini hukuniambia ukweli? Kwa nini ulificha? Ndiyo, nilikuwa na mahusiano na Mage. Ungeniambia ukweli niamue mimi nini cha kufanya.
Unaona sasa, ni rahisi wewe kuamua ni nini cha kufanya. Ulikuwa umesahau kwamba na wewe ulimbebesha mwanamke mwingine mimba, lakini huko hapa unanipiga mimi kwa kubeba mimba ambayo sikusema ukweli, wakati hata wewe hukusema ukweli, lakini nilikubali na ninaishi na huyo mtoto wako hapa. Frank, sio mimi peke yangu nina makosa, hata wewe ulikuwa na ya kwako. Unapojaribu kunihukumu, hebu kumbuka na ya kwako.
Yaani ulivyokuwa mpumbavu, bado unajitetea kwa makosa yako kwa kuyafananisha na makosa yangu, wakati unasahau aliyenifikisha pale kwa Mage ni wewe. Unasahau aliyefanya mimi mpaka nikatoka katika ndoa yangu ni wewe. Wewe ni mwanamke hatari sana. Sio wewe ni mwanamke usiyekuwa na akili hata kidogo. Haya, niambie sasa, baba yake na Rian yuko wapi? Yuko wapi baba yake na Rian? Kwa sababu nataka nimjue.
Mdogo wangu, naelewa changamoto ambazo unapitia, naelewa uko kwenye uchungu kiasi gani, na nikwambie tu kiukweli, hata mimi najisikia vibaya. Mama hakufanya kitu kizuri, alipaswa kuambia ukweli, alipaswa aweze kukuambia wewe pamoja na mzee Frank muweze kujua ukweli. Unajua swala hili pia baba limemuumiza kiasi kwamba presha imepanda akaenda kulazwa hospitali.
Sikuwa na namna ya kuweza kufanya kaka. Ilibidi nimwambie mzee Frank aweze kujua, kwa sababu kiukweli mimi sio mtoto wake, na nimegundua sasa ni kwa nini kila mtu alikuwa ananitenga pale nyumbani, kwa sababu damu inayozunguka katika mishipa yangu haifanani na yule mzee. Ana kila haki ya kufanya kile alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo mimi sina sababu yoyote na mzee Frank. Mimi nina sababu na mama yetu.
Ria ni mdogo wangu. Mzee Frank hakuwa anayafanya yale kwa sababu ya kukuumiza. Alikuwa anafanya kwa ajili ya kukulinda, na pia alikuwa anafanya kwa ajili ili uweze kubadilika, uweze kutambua katika hii dunia na wewe unaweza kutafuta kitu ukakisimamia. Mdogo wangu, kuna leo na kesho, wazazi wetu hawatakuwa pamoja na sisi. Je, utaweza kujisimamia peke yako? Hicho ndicho mzee Frank alichokuwa anakitafuta. Hupaswi kumlaumu kabisa. Hata mama inabidi umsamehe. Limeshatokea mdogo wangu. Maji yakishamwagika hayawezi kuzoleka tena.
Kaka Robert, ni rahisi wewe kusema hivyo, lakini hujui ni maumivu kiasi gani ambayo mimi napitia. Hujui ni maumivu kiasi gani kaka yangu, kwa sababu wewe hujakuwepo kwenye nafasi ambayo niko mimi. Kaka Robert, mimi nashukuru kwa kuja kunitafuta na kunijulia hali. Mimi niseme tu naendelea vizuri, labda uchungu wa hasira na vitakapomalizika naweza nikarejea. Sijui kama nitakuwa na hiyo nguvu, itategemea na mzee atakubali ama atakataa.
Wewe ni mtoto wa mzee Frank, hata kama sio baba yako, lakini kumbuka yeye ndiye aliyekulea tokea ukiwa mdogo. Umekulia pale, shule amekupeleka yeye, na kila kitu alifanya yeye.
Kwa hiyo wewe ni mtoto wa mzee Frank, wewe ni dada yangu kwa baba na mama, na hilo halitobadilika. Umenisikia vizuri?
Ana rafiki yangu, hebu wacha hayo mawazo ya kijinga. Unajua mwenzako yuko katika shida. Hivi ingekuwa ni mtu amekuja na kukwambia kwamba yule mama sio mama yako, ungejisikiaje? Unafikiri hata kazi ungeweza kufanya? Unatakiwa msapoti kama mamako alivyosema, sio kukaa hapa kwa sura ya huzuni. Hatujafiwa, hatuna msiba. Yule anashughulikia mambo ya familia yake, na kama ana vitu vingi katika akili yake, huu ni wakati wa kumsapoti. Ndipo unapotakiwa kuonyesha upendo wako. Fina rafiki yangu, unanishauri sasa nifanyeje? Kwa sababu unajua sitaki kumpigia simu kila wakati, naona kama namsumbua, na hata nikiongea naye naona kabisa yuko katika, yani kama vile anakimbizana. Kwa hiyo naona kama anahitaji kwa wakati huu, labda ningekaa pembeni kidogo, ama kwa sababu nyumbani kwao unajua kabisa siwezi kwenda, ama labda niende hospitali. Kama atakuwa hana wagonjwa wengi, naweza kuzungumza naye. Kama ulivyosema, unaweza ukaenda pale hospitali ukamsubiria kwamba aweze kumalizana na wagonjwa na kisha ukaongea naye ukishatoka chuo. Lakini pia usisahau kusoma, tunakaribia mwishoni. Usije ukakuta umepika huko chakula kitamu, mwishoni unakuja kuharibu. Sasa utakuwa umefanya kitu gani? Hii elimu ulikuwa unahitaji kuliko mtu mwingine yoyote, ulikuwa unaiota na kuiwaza kila wakati. Usije ukaifanyia mchezo. Mapenzi yapo tu, na huyo Robert atarudi. Wakati akirudi, anatakiwa kute na wewe mambo huku yamekuwa mazuri. Nakuelewa Fina, lakini sometimes nachanganyikiwa. Hata ingekuwa ni wewe, umemzoea mtu kiasi kwamba yani hata huwezi kusema. Mimi na Robert hatujawahi kukaa, hatujatafutana mara tatu mara nne kwa siku. Sasa hivi hata hiyo mara moja yenyewe ni changamoto. Unafikiri ningewazaje? Hata kama na matatizo, mimi naweza kukaa na kuzungumza naye tukakaa tukaelewana, lakini naogopa nianzie wapi, kwa sababu ni kama vile ameniweka mbali kidogo. Namuelewa, lakini ni moyo tu. Aliyependa ni wewe, kusema la ukweli, aliyependa ni wewe. Mimi hata nikikwambia kitu gani huwezi kunielewa kwa sasa, lakini mimi ningekuwa ni wewe, ningesoma kwa bidii, ningekuwa namtumia message za kumencourage, za kumwambia kwamba, kumuonyesha kwamba uko pamoja na yeye, kwa sababu Robert ni mtu mwema na amekuwa mtu mwema kwako sana tu. Huu ni wakati anapitia changamoto, sio kuogopa, ni kujifunga silaha za maangamizi na kuanza kumtumia message za kumtia moyo. Ewe, yule kijana aliyekuwa amekuja pale kwa ajili ya kufanya kazi, kaka yake na Mohana, nakwambia tena ameondoka. Nasikia amepata kazi nzuri, nasikia amepata kazi kwa wazungu. Hao wazungu wameamua kumfundisha kila kitu. Kwa hiyo ameondoka pale baa, na pale baa sasa hivi ninavyokuambia, anatafuta mtu wa kuweza kuichukua ile nafasi ya yule kaka yake na Mohana. Kwa hiyo kama unaweza zungumza na Mohana aweze kukurejeshea kazi kama bado unahitaji, kwa sababu naona unapauka.
Nilijua tu hawezi kukaa. Kazi kama zile zinahitaji watu wenye roho ngumu. Apate kazi kwa mzungu gani? Yule anaweza kupata kazi kwa mzungu yule? Yule amekaa kama kidada poa, anaweza kupata kazi kwa mzungu? Hajui lugha, hajui chochote, anachojua ni kukanga chipsi tu. Ni mzungu gani anaweza kumchukua kafanye kazi gani? Ndivyo mnavyodanganyana. Yule ni kibaka mzoefu, atakuwa amerudi kwenye kazi zake za ukibaka. Mimi niongee na nani? Ni bora niongee na bosi Gere kuliko huyu kiruka njia.
Sasa Doni, hata ukiongea na bosi, unafikiri bosi akikupa hiyo nafasi utakuja kufanya kazi na nani? Sina Mohana. Ni bora kuelewana na bosi wako kuliko kuanza kukimbia kimbia huko, kwa sababu utakuja pale mtakuwa mnaendeleza vita zile zile. Na unajua Mohana katika kazi hataki ujinga kabisa. Doni, jishushe. Tunajua sasa hivi maisha yamekupiga, tunajua hali uliokuwa nayo ni hali ngumu. Hebu jishushe, kubaliana na kile ambacho unachoambiwa. Njoo ufanye kazi upate hata 200 300.
Yaani wewe ni kama vile mtu usiyejitambua. Yaani unaniona mimi kama mwanamke mwenzio. Sikiliza nikwambie wewe, naweza nikawa nimepoteza kila kitu, lakini bado mimi siwezi kumpigia magoti yule, siwezi kumfatafata hapo nyuma, yaani kumwonyesha ushindi siwezi, hata nguvu zenyewe haziwezi kuni Unaleta nasema nini wewe? Yaani mimi eti nije nikae karibu na nani? Na Mohana ile takataka? Siwezi hata kidogo, yaani hata kwa mbali siwezi.
Ni chaguo lako, lakini mimi nimeshakupatia ujumbe, nafasi ipo, inatafutiwa mtu. Wahi mapema kabla hajapatikana mtu. Yaani unaona huku unaweza kuja muda na wakati wowote unaotaka wewe. Eti wewe kibaraka, si ulipata mama mpya wewe? Nilikwambiaje mara ya mwisho ulipotoka hapa? Nilikwambia kama unashindwa kuleta hata pesa tuweze kula mimi na baba yako, ni bora usio unakuja huku nyumbani, kwa sababu unaonekana wewe sasa hivi umeshaota mapembe. Yaani huyo mwanamke umekuwa na roho mbaya kama huyo mwanamke. Unakuja unanigongea hapa, nafikiri ni mgeni wa maana ambaye amekuja, kumbe ni wewe. Umekuja kuanza kusumbua sumbua hapa. Umeshafukuzwa huko, sasa unakimbilia, unatafuta pa kukimbilia.
Lakini mama, kwani shida inakuwepoke ni nini? Yaani mama, mimi tu kufanya kazi pale kwa mama Mangare ndio yanakuwepo maneno yote haya. Mama, sikiliza nikwambie, pale ni kwa bosi wangu, na ninapokuwa kwa bosi ni lazima niwe na nidhamu. Mama Mangare leo ni kama vile amepata ukichaa. Amejifungia ndani, nimemwita mama Mangare, nimemwita mama Mangare. Hajafungua mlango. Na ndio maana nimekuja huku. Unajua mama Mangare kutokana na tokea amepoteza zile pesa, yaani ni kama vile anapata ukichaa.
Kwa hiyo Akida, ulivyokuja hapa, hii ni hospitali ya vichaa. Mimi nalea vichaa. Hajapata kichaa sawa sawa. Yule ni kichaa tokea zamani. Sasa kama alipoteza na pesa, wewe hizo pesa zikiwa zinapotea, wewe ulikuwepo wapi? Si hata ungeiba basi tuje tufanye vitu vya msingi huku nyumbani. Ningekuona mtu wa maana. Yaani unakuja unatembea, umeweka mikono huku na kule, umevaa kijishati chako, unataka kujidai sasa, yani mama nimekuja kukutembelea, hata sukari mkononi hujabeba. Halafu unaniambia mama Mangare amepata kichaa. Huyo mama Mangare ni nani? Namjua mimi, ni ndugu yangu.
Sasa mama si bosi wangu. Ningeibaje pesa? Mimi naweza kuiba mama, mimi sio kijambazi kidogo. Mama, ngoja nikwambie kitu. Wewe mwenyewe ndio uliniambia nikipata kazi niiheshimu. Sasa nikaiheshimu. Mama Mangare alikuwa ni bosi mzuri kabla ya kuanza kuchanganyikiwa. Yaani sasa hivi hata samaki wa bichi anakula. Kimpelekea hata nyama mbichi pia anakula. Mama Mangare kichwa chake kimelipuka. Mama, tunaweza pia hata tukamsaidia.
Kama amepata kichaa kunyonga na wewe, nijue kabisa sina mtoto, kwa sababu siwezi kukaa na mtoto mjinga kama ulivyokuwa wewe. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri hapa utalala, hautolala hapa Kida. Utarudi kwa huyo mwenda wazimu mwenzio.
Sia, ni nini? Hebu nyamaza. Ni nini kinaendelea? Mbona unalia? Sio kawaida yako, sio Sia ninayemjua mimi anaweza kulia kiasi hicho. Nini kimetokea katika nyumba yako? Ina maana wewe na mumeo mmeanza tena kugombana? Sia, nilishakwambia kwamba uweze kujishusha. Yule ni mwanaume tu, na pale ni nyumbani kwake. Anaweza kuamua na kufanya chochote anachokitaka. Kwa nini hutaki kuelewa hilo? Eti jamani,
Unajua ni nini kilichonitokea? Frank ametambua kwamba Rian sio mtoto wake.
Rian sio mtoto wa Franki? Hujawahi kuniambia hivyo rafiki yangu. Umeficha siri kubwa sana. Imekuwaje? Rian baba yake ni nani? Na Franki amewezaje kulitambua hilo? Muda wote amekuwa akimlea Rian mpaka amekuwa mtu mzima. Sasa imekuwaje siri imetoka sasa hivi? Ni nini ambacho unajua, nina maswali mengi sana Sia, lakini hata sielewi majibu yake ni nini. Pole kwa kukuuliza maswali haya, lakini na mimi ni kama ni mtu niliyechanganyikiwa.
Rian nilimpata kipindi ambacho Frank alinifukuza, lakini kipindi hicho na yeye alitengeneza mtoto na Mage, anashindwa kuelewa hilo. Huwezi kuamini, Frank amenipiga na ameamka asubuhi, hata kuzungumza na mimi hajazungumza na mimi, ameondoka johari. Yaani ni kana kwamba vile niko pale tu kwa sababu ya huruma yake. Anasahau hata yeye mwenyewe amefanya makosa. Hapa nilipo sijui hata nifanye nini. Natamani ardhi ipasuke niingie.
Sia, lakini uliniambia yeye alikuwa ajui kama ana mtoto na Mage. Maana yake ni kwamba kama angelijua labda angekueleza mapema. Lakini wewe ulijua kwamba Rian sio mtoto wa Frank. Ingebidi umwambie mapema rafiki yangu. Lakini kwa sasa itakubidi uwe mtulivu. Usifanye vitu ambavyo vitamfanya akakasirika zaidi na kukufukuza. Tayari umri umeshakwenda. Akikufukuza sasa hivi utaenda wapi? Ni bora uwe mtulivu.